Tunamshukuru Mungu, Mungu ni mwaminifu. Amani, amani, amani.
Mchungaji, kubwa hapo jana kuna vitu vimeanza kuibuka. Najua umekutana na hili jambo. Afisa habari wa Young Africans Ali Kamwe ameibuka na kuanza kuwahoji maswali, zile ahadi 10 ambazo ulipewa na mzabuni wenu, tunamzungumzia Jayrutty, ziko wapi? Kubwa zaidi akaliulizia lile basi ambalo mmepewa ahadi, mbona alionekani, mbona kimya mchungaji? Hebu tuzungumzie hili baada ya wewe kulisikia.
Ujue Yanga hawajazoea kusemwa. Sisi miaka karibu miwili tumesemwa sana baada ya kukosa ubingwa, kufungwa na Yanga. Na hisi wao hawajawahi kukutana na matatizo kama sisi tumekutana nayo. Kasemwa kidogo tu kuhusu hafungi magoli ndugu yetu Prince Dube. Yanga wamekuja juu, kuna waandishi wa habari, kuna wachambuzi wanamsakama. Wanaisakama Yanga, waipendi Yanga. Si umeelewa mpaka hapo? Hii inaonyesha udogo wa Yanga Afrika.
Inaonyesha
Udogo wa Yanga Afrika kwenye medali za kuweza kubeba mambo mazito. Sasa Ali Kamwe alichofanya yeye, akawaagiza vijana wake wakawa wanazungumza kwenye media kwamba wachambuzi wa media nyingi wanaisema vibaya Yanga. Kumbuka sisi tuna orodha ya wachambuzi wa Yanga Afrika ambao wamepewa bodaboda. Si umeelewa? Wako wanne ambao kazi yao ni kuichafua Simba Sports Club.
mnao
Tunao na wamepewa bodaboda na ushahidi tunao.
wamepewa hii nao mpya mchungaji.
Bodaboda. Wamepewa bodaboda ili kuichafua nini? Kuichafua Simba.
Unaweza kunitajia au naweka kakuni?
Itakapobidi nitaje nitawataja. Ila kwa sasa hivi sitawataja.
Kwa walipewa boda boda.
Walipewa bodaboda ili kuichafua Simba. Hao wamepewa bodaboda mwaka juzi.
Okay.
Simeelewa? Kwa hiyo wakaenda nao mwaka jana pamoja na mwaka huu. Kwa hiyo kazi yao kuichafua Simba. Kuguswa tu Prince tu, watu wameungana kusema Yanga nasema vibaya. Simeelewa mpaka hapo?
Nimekuelewa.
Kwa hiyo watu wakahama hapo tena. Watu wakaja wakatoa tatizo lingine ambalo liko ndani ya Yanga Afrika kwamba kuna mchezaji ndani ya Yanga Afrika anadai. Simeelewa mpaka hapo? Ila haja kugundulika anadai, tukija kugundua msimamizi wake mchezaji huyo alienda mpaka TFF kupeleka nini malalamiko kwamba Yanga wanadaiwa hela ya Azizi hiyo. Sasa wakamfuata Azizi aseme kwamba hadaiwi. Umeona vituko hivyo? Na leo tumemwona msimamizi wake tunaisha sunu wakala, sijui ni nani ambao wanamuita winga. Hao Yanga hao. Tumemwona tu ameenda TFF, ameenda amefuta nini? Ameenda kufuta ile kesi
Na mwanasheria wao
na mwanasheria wao. Maana yake ni nini? Yanga walikuwa wanadaiwa na wataendelea kudaiwa na yule mchezaji. Sema kilichotokea hawakutegemea kwamba issue itakuwa kubwa kiasi hiki. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba Yanga wanadaiwa hela yule mchezaji. Wanachofanya wanahamisha tatizo la Yanga kulizima kwa kupitia gari ya Simba. Kwani ahadi ya Simba imetoka leo? Kwa nini uje uibue leo? Na bahati nzuri mwekezaji wa nani
Jeru.
Jayrutty kasema gari iko njiani. Gari iko njiani muda wote itakabidhiwa ndani ya Simba, na hisi Januari au mwezi wa pili itakuwa tayari ishakabidhiwa. Sasa wao wanajaribu kupeleka huku ili ionekane kwamba walizime jambo lao. Bado Andambwile anaidai Yanga na bado hajalipwa hela yake mpaka mida hii tunaenda mitamboni. Walichofanya yeye ni kujaribu kuizima tukio lile ili lionekane lile tukio kwamba limeisha. Hapana, tukio lijaisha. Andambwile anadai Yanga, na ndio maana leo tumemwona mwanasheria wake yule TFF ili kufuta hiyo kesi, na ameambiwa afute ili kuzima mambo mengine yasiendelee.
Kwa hiyo hii inamaanisha nini ambapo amekuja Ali Kamwe hadharani na kuanza kuhoji kuhusiana na ahadi ambazo nyie mmewekewa na mzabuni wenu Jayrutty?
Kwanza ahadi namba moja tuliopewa kwamba atatuletea jezi ambayo itakuwa ni mfano, kashatimiza namba moja hiyo. Usimeelewa? Basi liko njiani linakuja, kashatimiza. Uwanja mwezi wa kwanza mwishoni wa tatu unaanza kujengwa. Bunju ile, Bunju ile nakwambia ile inaanza kujengwa mwezi wa tatu. Kwa hiyo ahadi ngapi hizo? Ahadi tatu shazitimiza. Na fungu ambalo alitoe kwa ajili ya kusajili wachezaji alitoa. Kwa hiyo leo utatuambiaje kwamba ahadi hajatimiza? Sema yeye anajaribu kutumia mwanya huo watu waache jambo la kumdai la Andambwile lihamie kwenye swala la kusema gari ya Simba. Hilo wala haina mantiki yote. Tunazungumza swala lililoko sasa hivi ambalo ni hot. Andambwile hajalipwa hela yake mpaka tunaenda mitamboni. Ile wanachotumia, wanatumia mbinu za kulizima tukio hili lisionekane kwamba linaweza likakwaza watu. Yanga hajazoea kusemwa. Sisi tuna miaka karibu miwili.
Yanga anatufunga na tumekosa ubingwa. Na hawa wachambuzi wao walikuwa wanaiandama Simba kuliko unavyofikiria. Kila kukicha. Mpaka ikafikia hatua tumesema hivi, wachambuzi hawa wanaoiandama Simba sio wachambuzi tena, ni washabiki. Sasa hivi sio wachambuzi tena, ni washabiki wa Yanga Afrika. Kwa maana wametoka kwenye uchambuzi, wametoka kwenye weledi waandishi wa habari, wamehamia sasa kuishabikia Yanga Afrika. Na wamewahi kupewa bodaboda. Sio umeelewa mpaka hivyo? Na wakiendelea tutawataja bodaboda walipewa muda gani na saa ngapi ili kuja kuichafua Simba. Kwa hiyo Yanga mpaka jana wanapiga swala hilo kelele ili ionekane kwamba Andabwile amelipwa, lakini hajalipwa. Haya, swala la Prince Dube. Prince Dube kusemwa ni kweli, si afungi. Sasa afunge watu wasishinde kusema. Lazima watu waseme kwamba Dube kilichomleta ndani ya Yanga Afrika atimize majukumu yake ya kufunga. Asipofunga watu watadai na watasema. Ndio kitu ambacho kimetokea ndani ya Dube Prince. Sasa wale wanampenda Dube. Unajua katika wachezaji ambao Yanga anapendwa, Dube ndio anapendwa. Dube anapendwa, hajafunga hata goli lakini ukitoka anamchangia mpaka hela. Na kuna saa anampigia makofi, Dube, Dube, Dube. Yaani kujua jinsi gani wachezaji wengine wanatengwa. Dube anapendwa ndio maana akamuita Prince. Na yeye anajua Yanga anampenda. Ukimgusa Dube, ungewagusa hao wengine. Mbona nani kasemwa sana anaitwa Boeni kwa amemsema, ndio juzi kaanza kufunga. Mbona kwa wasemi, lakini akiguswa Dube tu wanakuwa wakali. Maana yake kwamba Dube ndio kama mtoto wao wa mwisho. Ukimgusa yule umegusa Yanga Afrika. Ndio maana mpaka sasa hivi wanalalamika. Ukiwauliza mlalamika nini, anasema kwa nini mnamsema Dube tu muda wote afungi? Tunaambia kweli mbona afungi? Ndio shida iliyoko ndani ya Yanga Afrika mpaka sasa hivi. Wanajaribu kuzima matukio, lakini dunia sasa hivi imebadilika, huwezi kuzima matukio. Lazima yasemwe. Mbona sisi tumezoea kusemwa na hatuna wasiwasi wote. Yanga katufunga muda wote, kachukua ubingwa muda wote, waandishi wametusema vya kutosha, wakatuona sisi hatufai. Mbona tujachukua hatua? Pili, imefika hata kijana mmoja huyo wanamuita Mchome. Yeye imefikia hatua kama ukisema anatumwa, hatuelewi kama anatumwa au anafanya nini. Anavaa jezi ya Simba, alafu anasimama anaiponda Simba.
Mchome.
Mchome.
Uliwahi kumpa onyo?
Tulimpa onyo wazazi wake, ndugu zake wakanifuata. Wakasema usimpeleke polisi. Tumeelewa mpaka hivyo? Usimpeleke polisi, akaisha. Sasa karudi tena. Na jinsi alivyorudi sasa hivi anatamba. Anasema hakuna mtu akumfanya lolote. Atavaa jezi ya Simba na ataendelea kuitukana Simba na hakuna mtu akumzuia. Sasa sisi tutamzuia muda si mrefu.
Kwa njia gani?
Si ya kisheria. Tumeuliza, wanasheria wamesema hivi, kuvaa jezi na kumsema mtani wako sio mbaya ya timu yako, lakini ukivaa jezi ya timu yako inayoonekana unaishabikia, si umeelewa? Alafu na kuisema timu yako unaishabikia vibaya kwa umevaa jezi ya klabu yako, sheria ipo. Yaani anajibu, ana swali la kujibu. Kipindi kile ndugu zake walinizuia. Ila Jumatatu napeleka wasilisho maalum
Wewe mwenyewe binafsi.
mahakamani.
Okay.
Simeelewa, waliniomba msamaha na mimi kaona mimi ni mchungaji, mtu watu akiniomba mambo haya yaishe, sinaisha tu. Ukiwa mwanachama wa Simba una haki ya kufungua kesi kwa mtu ambaye anaamua anaharibu
Ya Simba.
globo ya Simba. Sasa mimi Jumatatu naanza upya kesi yangu.
Kwa mnahitaji kama Mchome anaisema Simba basi avae jezi ya Yanga.
Mtu wa Yanga avae jezi ya Yanga alafu aiseme Simba. Sisi wala hatuna doubt. Lakini kitendo cha kuvaa jezi ya Simba alafu mida hiyo umevaa jezi ya Simba alafu unaishutumu Simba alafu unawashutumu viongozi wa Simba, jezi ya Simba nao unaishutumu, lazima tukuchukulie sheria. Nimeongea na mawakili, tena mawakili sio kuficha. Wakili wa kampuni ya Limo. Tumeongea nao, tumekubaliana kwamba Jumatatu tunapeleka wasilisho, ikiwezekana sheria ichukue mkondo wake. Viongozi wao hawajamshtaki. Mimi ndo nani kumshtaki mimi kama mimi
Binafsi.
binafsi namshtaki nione kesi yake itaisha vipi.
Imechafuka.
Na wameniambia kwamba kesi ya Mchome kosa likipatikana na picha ipo ya kupatikana hilo kosa ni miezi 6 ama faini ya 2,500,000 au vyote kwa pamoja.
Vyote kwa mpigo.
Sio mpaka hapo. Na sisi tunaomba iwe hivi, viende vyote kwa wakati mmoja.
Viende vyote.
Viende kwa wakati mmoja kwamba Mchome afungwe miezi 6 na milioni 3 juu.
Isiende moja. Maana moja kuna watu watamlipia. Yaani afungwe miezi mitatu, miezi sita, miezi sita pamoja na hivyo na atoke hadharani akanushe yote aliokuwa anazungumza. Uwezo ukaichafua logo ya Simba na si tupo. Ina maana si hatupo basi. Logo ya Simba ni kubwa. Timu ya Simba ni kubwa, imebeba roho za watu. Leo hii unafikia hatua unaichafua Simba. Mimi sitakubali, nikiwepo sitakubali. Waliniomba msamaha kipindi kile, safari hii nampeleka mahakamani. Na sisi siku nyingine Jumatatu saa 2 Wakili Limo anasema wewe nenda mahakamani.
Sasa mchungaji, twende kwenye hili watani wenu leo.
Ngoja sijamaliza.
Bado hujamaliza. Basi tuendelee.
Ngoja sijamaliza. Hili nimeliweka wazi kwamba Jumatatu anaenda kupanda kizimbani.
Jumatatu
Jumatatu anaenda kupanda kizimbani. Na wana hoja zao haki, kwa sababu naingilia taaluma za watu. Wana hoja zao. Ni zipi atajua yeye mwenyewe kuanzia Jumatatu.
bila safari.
Ndugu zake walinisihi safari nikaacha. Safari Jumatatu mahakamani.
Mapema.
Mapema tu.
Na haubadilishi mawazo.
Siwezi kwa sababu nilianzisha, lazima nimalize. Kwamba lazima akajibu hoja. Maana kuna watu wanatoka mikoani wanatupigia simu. Kwa nini huyu jamaa anachafua logo ya Simba na nyie mpo? Sasa inaonekana sisi hatufanyi kazi. Wewe unaisemea Simba siku zote, unasema kama mtu wa Simba, lakini unachekelea mtu anatukana tu. Wewe pia Yanga ungekubali? Yanga amesema tu hapa huyu Andambwile tu. Siku mbili hizi wameinuka wote. Leo anasema huyu jamaa karibu nenda mwaka wa 3 na anatamba kwamba hataacha. Lazima sheria ichukue mkondo. Aache kuvaa jezi ya Simba, ajivae jezi ya Yanga ama jezi ya timu yoyote, alafu aiseme Simba vibaya. Sisi hatutasema.
Hamna shida.
Hatuna shida. Kitendo cha kuvaa jezi ya Simba alafu unakuja unatutukana sisi, inakuwa kama si hatupo. Hiyo halitawezekana. Kuanzia Jumatatu. Huu ni ujumbe. Jumatatu muda wote tu ataitwa mahakamani.
Unadhani viongozi wenu wameshindwa kuliona hili mchungaji?
Wana majukumu mengi. Simeelewa? Kila watu ni ndio kazi ya kuwa mwanachama wa Simba. Kazi yake ndio hiyo. Kwamba unapoona logo ya klabu yako inachezewa, unasimama. Wana Simba sio viongozi tu, hata hao wanachama ni wana Simba. Kwa hiyo ndio tumeleka wazi ili isikaleta mpaka na mimi kwenye kesi ndio nyumbani. Na mimi kesi zinazipenda. Kwa hiyo tutaona mwisho wake itakuwaje. Yeah.
Sawa, tuzungumzie hapa leo. Huenda pia utawapongeza ama utazungumza kidogo kuhusiana na wapinzani wenu Young Africans. Wametoka kutangaza kuwa ni klabu ya kwanza hapa Tanzania kuweza kufungua shule ya mpira. Kuna academy, tunajua kuna vilabu vina academy, lakini hii pia ni shule, ni imekuja kiutofauti. Ni shule ya mpira ambao pia kuna ada zimewekwa kwa ajili ya vijana wa kike kwa kiume. Unazungumziaje haya mabadiliko ama haya maendeleo kwa klabu ya watani wako wa jadi?
Shida sio kuanza, kuna mwendelezo. Mangapi wameanza, lakini mwendelezo alikuwepo. Yanga wameamua kuanza kujenga uwanja pale wakaunda. Wakapeleka mpaka na greda pale uwanjani. Likakaa pale karibu miezi mitatu, uwanja ulijengwa. Kuanza issue sio tatizo. Tatizo kuja kuliendeleza. Na Yanga utamaduni wa kuendeleza mambo hawana. Hivi wapo wamekurupuka tu. Lakini tukio hilo halitafanikiwa ninavyojua. Walinacha hoi wakati injinia anachaguliwa amesema ule uwanja ndani ya miezi mingapi sijui itakuwa tayari washapasawazisha pale. Greda ikaletwa pale, mpaka ikashika kutu. Sasa Yanga watashawishi kwa jambo lolote? Yanga wana mambo ya miemko. Simeelewa? Yanga wana mambo ya miemko ya kuchukua mikumbo. Si watu wa plani. Timu wa plani nchini Simba peke yake. Ambayo yote wamefanya wamefanikiwa. Yeah. Lakini kuniambia eti swala lao academy ya vijana hiyo ni hadithi tu. Wameanzisha lakini halitaenda kokote. Maana si watu wa kwenda mpaka mwisho kwenye majambo yao. Ni watu wa kukurupuka kwanza na mambo afu mwisho yanakuwa hayaendi.
Lakini jambo la kupongeza mchungaji, kwa hiyo
Hatuwezi kupongeza mpaka tuone matunda yamezalishwa. Tutapongezaje? Hatujafikia hatua kuona uzalishaji ile product ambayo tulikuwa tunaiona itoke pale haijatoka. Hatuwezi siku kupongeza. Tuone product ikitoka tutasema kweli. Product haijatoka, Yanga wanaanzisha mambo hawezi kuendeleza mpaka mwisho. Nikwambia swala la uwanja tu. Back grade ikaenda pale. Tena walisema wanapasawazisha tu, walisawazisha. Kwa hiyo sio watu ambao unaweza kuwaamini au kwa hapa zamana. Kwa hiyo issue yao mpaka tuone mpaka mwisho. Kwa sasa hivi siwezi kusema kwamba na jambo zuri. Mpaka nione wakishazalisha wachezaji, hapo wakaanza kuwauza.
kikubwa huna imani nao.
Sina imani nao kwa ujumla. Maana watu wa miemko. Vitu vingapi wametuambia na havikufanyika. Kwa hiyo leo uniambie eti hilo ndio wataliweza. Kumbuka kuanza kumaintain hawa vijana karibu sio 2000 elfu ngapi.
Sehemu kuwaweka wanayo, uwanja wanao. Kwanza hata nyinyi waandishi wewe mkauliza, nyinyi haya mambo mnaanza. Viwanja vya mazoezi mnavyo? Hao ndio vile vya kudandia vya kwenda kulipia. Cha kwao tu wanalipia. Sasa hao watoto wa watu watawapeleka wapi? Kwa hiyo jinsi gani inaonyesha wanakurupuka vitu bila kuwa na. Afadhali angesema Simba kwa sababu Simba na uwanja wake
Uwanja gani Bunju?
wewe. Sema kufanya mazoezi Yanga wanao. Hata kukimbia tu hawana.
Aviktam.
Si uwanja wa watu ule wanakodisha. Wakidaiwa wanahama.
Si watoto wanalipa kodi, wanalipa ada.
Ndio hicho ninachokueleza. Itakuwa hii italeta shida kwa sababu kuna kipindi itashindwa kulipwa hela, watashindwa kufanya kazi. Kwanza wangeanza na viwanja. Ushauri sasa wa kitaalamu. Wangeanza na viwanja. Viwanja wanavyo karibu vitatu au vinne. Alafu ndio unaingiza tukio hilo la kuzalisha nini? Wachezaji. Unazalisha wachezaji uwanja huna. Si mambo ya maajabu hayo. Angalau au kwa mbali wangeanza Simba. Ungesema kidogo wanasema ya mazoezi hata ya kukimbilia. Nasema kufanyia mazoezi wanapo. Wewe sehemu ya mazoezi kwako huna. Alafu leo unaniambia eti nafungua eti academy. Ni vituko hivyo. Ndio kwamba ni mambo ya kukurupuka. Wangeanza na viwanja au mengine yaje. Inawezekana hawana hela usajili labda. Hela za usajili ndio labda hela za usajili hawana.
Uwezekana hawana hela,
Wanataka wachukue kwa njia hizo.
kwa wanazitafutia huku.
Inawezekana. Si mifumo tu. Inawezekana ni mfumo hela usajili hamna, tuingie huku, tuje tutoke huku. Kwanza scenario tu haraka haraka. Yanga wana mambo ya ajabu wewe, acha tu. Hivi leo unasema mchezaji eti mtoto wa Kitanzania atoe 600,000. So utakuja matajiri tu.
600,000 kwa kuanzia, 400,000 ada ya
Ukisema tu 600,000 watawapata watoto wa matajiri watupu. Wewe mtoto wa Buguruni ana kipaji, mtoto wa Magomeni ana kipaji. Umpele ana hela kulipa 600,000. Hiyo tu kumpeleka tuition hana. Mtoto anakula muhogo mpaka jioni lakini ana kipaji. Je, Yanga wana uwezo wa kumchukua mchezaji wa design hiyo? Hawana, watachukua watoto wa matajiri. Yaani maana yake hapo hakuna unafuu wote waliofanya Yanga. Watachukua watu wenye uwezo. 600,000 sio ndogo kwa watu tunajijua sio Tanzania tulivyo. Watoto wa Kitanzania kumwambia toe 600,000 nje ya shule umlipie mtoto ni matajiri. Hiyo ni kwa mwaka. Si kwa mwaka hiyo.
Kwa mwezi, 400,000 kwa mwezi
Kwa mwezi. Hiyo ni shule wanaianzisha academy ya kitajiri. Na watapata watoto wa matajiri. Ila watoto wa Buguruni hawatapata. Au wa Mburahati hawatapata. Kwa hiyo kwa ujumla wanaanzisha vitu kwa kukurupuka. Yanga hawana plani ya muda mrefu. Leo hii unawaleta Watanzania, unatoa toka kwenye press unawaambia naanzisha academy, shule ya vipaji, yaani product ya kwenda kuuza baadaye, lakini hata kiwanja kimoja huna. Pesa yenyewe unaotoa unaosema pesa ni nyingi. Mtoto wa Kitanzania ambaye atoe 400,000 600,000 kwa mwezi, hiyo hata kwa mwaka vurugu. Hizi shule za kata unaziona hizi ni vurugu, hela tu ya umeme, watu wanagombana huko. Leo unaambia mtoto 600,000 eti umpeleke, ni matajiri. Watoto wa matajiri ndio wataenda kwenye hizo akademi zao. Kwa hiyo Yanga wana mambo ya kukurupuka, hawakai wakafikiria. Uwanja huna, unataka mambo mengine ambayo huyawezi. Ndio maana nakwambia hivi, Yanga wameanza mambo mengi lakini hayakufikia mwisho. Jambo hili Yanga wale walianzisha, angeanzisha angalau kwa mbali Simba tungewaelewa. Maana anasema kukimbilia. Wana uwanja mkubwa tu. Watoto wote kuwamwaga pale, afadhali. Sasa wewe uwanja huna, alafu unataka uanzishe academy. Hivyo ni vituko hivyo. Sasa sijajua wewe ratibu hayo mambo nani. Sijui afikiri, sijui ni kitu gani. Kwa ujumla ni kwamba Yanga jambo lao hilo la watoto limefeli.
kabla lijaanza.
Na kabla hajaanza lishafeli. Maana kuna watoto wa Buguruni wanajua mpira, watatoa hizo 400,000 wapi? Plani sasa au mawazo. Mimi nitegemea wangesema hivi: tutatafuta wachezaji wenye vipaji. Simeelewa? Wangepata wachezaji wenye vipaji wangewaunganisha pamoja and then watawalipia Yanga Afrika. Sio wewe baadaye utakuja utauza. Ukiuza mchezaji unakata hela yako. Si umeelewa? Lakini kusema mtu alipie 600,000 alafu ndo aje. Sasa mtoto wangu asipo achieve kucheza na nimelipia miaka yote itakuwaje? Si ugomvi mwingine huo. Kwa hiyo Yanga mambo yao wanakurupuka, hawakai kwa kutulia. Wakae kwa kutulia watatoa majambo ya maana na watu watawaelewa.
Ndio ushauri wako.
Ushauri huo ni ushauri tena wa bure tu. Mimi kwa sababu si nimezunguka duniani nimeona. Yaani unaambia tuna academy, nafunga academy, viwanja una. Na mimi nashangaa taasisi zinakubali. Wasingekubaliwa, watawapeleka wapi watoto wao? Au wanataka wachukue hela za watu? Inawezekana wanataka hela za usajili. Au wanataka hela wafanyie mambo mengine. Uwanja huna, unachukua 600,000 ya mtoto mmoja. Na watoto watakaochukua na watoto wa matajiri. Watoto wa maskini wa sisi Buguruni hawataweza kwenda, wataendea vipi?
Kwa hiyo hilo wamekurupuka, naweka X hiyo. Wamefeli na hawatafanikiwa kwa hilo.
Ili wafanikiwe, tumalizie kabisa. Ili wafanikiwe wafanyaje mchungaji?
Ushauri niliotoa na ushauri wangu sio tanzarau wala sio watu wa dharau. Mbaya zaidi hawaendagi kokote na dharau zao. Siku ile jamaa akatuahidi watajenga uwanja. Si umeelewa? Ndani ya siku 100 atajenga, yani miezi mitatu. Kusawazisha tu kashindwa, kaleta greda, limekaa miezi mitatu limeshindwa kutu, ameliondoa. Uwanja umejengwa mpaka leo. Yanga hapa. Timu ya plani Tanzania ni Simba peke yake. Ndio timu ambayo unaweza kupanga nao jambo ikawa. Mfano, Jeruti kwamba analeta basi, basi liko njiani. Jeruti anasema nitajenga uwanja, ndio uwanja anataka kujenga. Jeruti anasema nitatoa, yani kila kitu kinaenda kwenye mstari. Yanga mambo hawezi.
Unaikumbuka ile back to school iliishia wapi ya mchungaji? Ilikuwa ya kwenu Simba.
Tukumbushe tofali la Yanga lilimishia wapi?
Kwa tunakumbushana.
Juzi wameanza tofali, limeenda wapi tofali?
Si limekamilika?
Tofali la ubingwa likamilike wapi? Yaani wao wanakurupuka kuanzisha mambo, alafu mwisho anawashinda. Sasa waulize leo mlivyoenda pale kuuliza lile tofali lile la ubingwa mmechanga bei gani? Hakuna kitu. Kwa hiyo Yanga mambo mengi wanakurupuka. Watu ambao wanaweza kufanya mambo kwa usahihi ni Simba Sports Club, timu namba 5 kwa ubora barani Afrika.
Asante mchungaji.
Namba 5 upewi tu kwa sababu namba 5 unapewa kwa vyote hivyo. Vigezo namba 1, plani ya timu. Mfano mimi nikwambie. Plani ya Simba ni kucheza nusu finali, finali klabu bingwa barani Afrika. Plani ya Yanga washa achieve. Ipi hiyo? Makundi. Kwa hiyo unakuta Yanga plani zao na Simba ni ziko tofauti kabisa. Kwa hiyo mimi leo nimejaribu kuwapa Yanga ushauri. Ushauri ambao wangeufanya watu wengi wangeweza kunufaika. Lakini ushauri ile jambo wanataka kulifanya, wamelifanya jambo ambalo watanufaika matajiri peke yao.
Asante mchungaji.
Asante sana, Mungu aibariki Simba Sports Club. Amen.